Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, baada ya kutangamana, kuungana, kujumuika na mgeni wetu Askofu Anto Ndiema, mwana wa Ndiema, siku ni njema. Bwana ametenda mema, tuko ndani ya hema na hivyo tushasema alitupambia makala yetu ndani ya runinga ya Ronny TV. Na leo hii ni siku kubwa kwa mara nyingine tena, ni kushukuru kwa kuendelea kufinyiriza, kusubscribe, kubonyereza kwenye runinga ya Ronny TV. Na zaidi ni kushukuru vipi kwa kutangamana nasi kwenye mitandao ya kijamii angalau ukiwemo ule wa FB ni @RonnyReagan, Twitter @RonnyReagan10, IG @RonnyReagan5 na YouTube ni Ronny TV. Ukiendelea kusubscribe, hakikisha kwamba siku zote kengele iko on, angalau kila kitu tukitupa pale kinakupata katika njia ya kiustaarabu, ustaarabu kindakindaki, kifalsafa na paruanja kabisa. Nikueleze vipi kwa mara nyingine tena, nimerejea papa hapa katika mgahawa wa Level 7 Lounge katika jumba la Next Gen Mall, barabara kuu ya Mombasa Nairobi, na zikiwa ni saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Nimekuleteni kwa mara nyingine tena mgeni gwiji galacha mwanahabari ambaye anaibukia kwa kasi chambilecho Ali Hassan Kauleni, kwamba ni kasi ya uyoga. Namzungumzia nani? Ni bindi zaidi ya bindi, kichuna malkia, tamanio la wengi bila shaka, ambao wanaifuatilia kazi yake utamwona. Namzungumzia nani? Tabasamu yake pekee itakwambia ni nani, anajishughulisha na lipi, lakini nitakwambia kwamba ni mwanahabari mtajika ambaye tunapozungumza sasa hivi atakuwa anakupambieni makala yako kwenye runinga ya Ronny TV.
Mm, mm.
Mtazamaji, na hata mumuhumu ndani kuanzia mwanzo hadi tama ya tamati. Faith, jina la pili Kaulu, karibu nikuite Joska Kamulo eh?
Naam. Kaulu. Naam. Ah,
Ah. Faith Wambaje?
so, niko poa, freshi kabisa.
Ehe, karibu sana, unapendeza mwanzo.
Eh, asante.
Nikushukuru vipi bwana?
Asante. Hata mimi nashukuru kwa kunialika.
Siri ya kupendeza ni nini?
Mhm. Nitasema Yesu, sasa nitasemaje?
Ah.
Nitasema ni Yesu tu.
Ah.
Eh, nakula vizuri, kupiga tizi.
Unafanyaje?
Unapiga tizi na unakula vizuri.
Na unakula vizuri? Stress kando.
Stress jameni, wacha kabisa.
Weka mbali.
Weka mbali.
Ah.
Eh, raha jipe mwenyewe. Mm.
Ndio maana Beisan Kenya wamekuletea kifurushi hapa.
Mhm. Aha.
Wakasema mweleze Faith aendelee kupendeza zaidi.
Okay.
Sijui fungua sijui hata sielewi, sijui.
Ni nini haswa?
Nimeona wameleta mpaka na glass hapa sijui.
Eh. Okay.
Toa tu tuone, mimi sijui.
Ni Beisan Kenya.
Sijui kabisa.
Ah.
Toa tu. Ala.
Mhm. Okay.
Unaona?
Naona.
Bas.
Mhm.
Hao ni Beisan eh? Kwenye Facebook unawafuatilia @BeisanKenya, IG wako pale.
Beisan Kenya. Mhm.
Wanasema where your needs priority. Cell phone number ni 0759646443, then unaweza ukawa mail. Hebu nisomee email bana.
Aya, email basi wadau ni info@beisankenya.com. Watumie email.
Hii flavor naipenda mwanzo kabla niendelee.
Ni flavor gani kwanza?
Nyinyi ndio dada mnasema men are colorblind.
Hii ni yellow ndio, lakini ni flavor gani? Unajua manake
Ah, mbona tuzungumze? Sio, acha tufanye hivi.
na ipo hapa.
Ehe. Mbona tuzungumze?
Haya.
Tutumie Faith, mimina mimina nione.
Mhm.
Ah.
Acha nimimine basi.
Acha mimi nisubiri bwana.
Mhm. Ila lakini mimi si ndio mgeni, imekuwa vipi sasa ni mimi ninakumiminia?
Si wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Haya. Nisiseme mengi, nusu nusu kwanza manake
Tusiwe na haraka.
usiwe na haraka. Unaweza onja kwa okay. Ukasikia kwamba labda wapenda machungwa.
Ladies first, ladies first.
Okay.
Lakini umeniwekea wewe umeweka kidogo sana, mimi umenijazia.
Nimeipenda.
Flavor gani?
Hebu onja kwanza mwenyewe tu.
Poa.
Haya, wacha nikuongeze.
Passion?
Ndio hiyo sasa. Kwa hivyo flavor hujauma nje kama kala.
Unaona niko sawa?
Uko sawa.
Unaona vile wapiga picha uteseka. Sisi tunakula.
Yana meza.
Tunakula nyama kimeza mate.
Tutambakishia lakini sije tukaitwa choyo.
Bila shaka. Shukrani za dhati Beisan Kenya, hawa ndio haswa wafanikishaji wakuu katika kipindi hiki, wadhamini na wahisani.
Naam.
Faith Kaulu ni nani?
Naam. Faith Kaulu, swali zito. Aya, kijujutu wengi wananijua kama mwanahabari na mtangazaji wa runinga ya Kirk. Kwa hivyo pale ndo nachapa kazi yangu.
Umesema runinga gani tena?
Na Runinga ya Kirk.
Kirk.
Ama Kirk TV. Wengi wanajua kama Kirk TV.
Kirk TV.
Unaipata pale kwenye Signet Free to Air. Ni runinga changa sana.
Lakini inakuja kwa kasi.
Inakuja kwa kasi.
Na wewe ndio haswa kila kitu hapa.
Tunajaribu. Naam.
Umesema kwa juu juu. Sasa kiundani chimbuko la Faith Kaulu linaanzia wepi? Mzao wepi? Mtoto wangapi kwa familia, watoto wangapi? Unatokea wepi Faith?
Haya, sasa wacha nianze mwanzo kabisa. Mimi ni mzaliwa huko Pwani, Mombasa.
Ala.
Hospitali ya Pandya. Hapo ndipo kajifungua mamangu mzazi. Na mimi ni mtoto wa tatu kwa familia ya watoto wanne. Alafu mtoto wa kike ndo mimi tu peke yake. Kwa hivyo hao wengine ni majana dume. Kwa hivyo nilizaliwa Mombasa. Nikalelewa Mombasa kwa muda tu kidogo. Nikiwa bado mchanga tukakuja Nairobi. Alafu kisha tukarejea tena Mombasa. Bado nilikuwa mchanga, nikaanza shule. Nikasoma Mombasa. Siwezi kumbuka hadi darasa la ngapi, lakini nadhani hadi darasa la 4 kama sijakosea. Alafu sasa tukahama tena hadi Malindi. Malindi iko mbele ya Mombasa. Kwa hivyo tukahama hadi Malindi. Malindi nao tulikaa kwa sana. Nikasoma darasa la 5, la 6, la 7, nikamaliza. Nikaingia shule ya upili tukiwa bado tunaishi tu Malindi. Alafu sasa nikiwa kama kidato cha pili ama cha tatu tukagura tena. Unajua maisha wanasema ukiwa bado mtoto aenda kwa mzazi unamfuata. Kwa hivyo tukahama tena tukakuja Makueni. Sehemu inaitwa Nunguni. Huko ndani kabisa, huko ndo nilipata mama ameenda. Tukakaa huko hadi nikamaliza shule upili, nikaingia nikasoma yani hadi juzi tu. Kisha sasa mama amesema amechoka sasa kutafuta tafuta, ame settle huko Kajiado. Kwa hivyo sasa huko kwa sasa ndo nitasema nitaita nyumbani. Huko Kajiado, eneo la Loitoktok.
Ndio mizizi yako haswa.
Hasa si mizizi vile, manake sasa huko ndo wako kwa sasa.
Lakini umepaita nyumbani.
Nikienda kumtembelea nimepaita nyumbani. Ndio.
Mama mzazi anakutizama sasa hivi kwenye kiwambo cha Ronny TV.
Bila shaka, kwanza ulivyonitumia ujumbe nikamwambia da mama nimeitwa hapa, unajua mimi sijazoea, mimi ndo na interview, itakuwaje?
Mhojaji ahojiwe.
Alafu sasa tuka watch video zako kadhaa tukiwa naye, akaniambia atakuwa anakuuliza hizo maswali, hebu nitumie video na mimi nione. Kwa hivyo bila shaka najua anatazama.
Na anafurahia kuona mwanawe anatamba na kunawiri.
Naamini ndo furaha ya kila mzazi katika dunia hii. Kwa hivyo bila shaka anafurahi. Naam.
Faith, unanifurahisha bana.
Yes.
Mara nyingi vile umesema ni furaha ya mzazi, ni haswa mama, ni kuona mwanawe akinawiri.
Naam.
Kwanza binti bana. Unajua kumekuwa na ile taasubi ya Kiafrika kwamba mtoto wa kike kuna mambo fulani hafai kuyafanya.
Naam.
Lakini napenda jinsi wanawake mnakuja mnajiingiza hadi katika ulingo wa wanasiasa, kisiasa nini mnajihusisha kuondoa ile dhana ambayo ilifikiriwa hapo awali kwamba ni ya kiume tu, ni taasubi fulani.
Ni ya kiume tu.
Sasa mmekuja kwamba wacha tumenyane na hawa majana dume wana moja kwa moja.
Moja kwa moja. Ingawa ina changamoto zake, maanake wanasema sasa boy child kidogo ametengwa, alafu pia pale kwenye mahusiano inaleta matatizo kidogo.
Mmetutupa mbali Faith.
Lakini tunashukuru kwa sababu I think licha ya yote hayo ni kwamba tunaona kwamba mwanamke na mwanaume wote wako sawa, nafasi ni sawa, mshahara ni sawa. Kwa hivyo nafurahi kwamba kila siku tunapiga hatua. Wajua kitambo ilikuwa mwanamke na mwanamke wanaweza kuwa kwenye nafasi moja kazini, lakini mwanaume anapokea mshahara juu zaidi. We kidogo we zaidi.
Lakini hamsemi huo mshahara
Lakini unajua vitu kama hivyo angalau nitasema yapo hadi wa leo yanatendeka, lakini ni vitu ambavyo yanakwisha kwa sababu tunaona kwamba utenda kazi ndo una umuhimu. Kama mimi nafanya kazi yangu sawa, whether mimi mwanamke au mwanaume, nilipe kulingana na utenda kazi wangu. No.
Faith, kwa familia na haswa hawa majana dume, nani ambaye ndiye msukumo wako zaidi wa wewe kutaka kuwa mwanahabari na kujitosa katika hii fani na tasnia? Wafikiria, wadhania ni nani ambaye alikuchochea zaidi? Pengine ni mama mzazi ama ni ulijifunza kutoka kwa nani?
Kiukweli, wanahabari sikudhania kwamba nitakuja kuwa mwanahabari mimi.
Ni jambo ambalo hata sijui lilitendeka vipi, kwa sababu hata nilivyojiunga na, nitaje sasa hivi ama nisitaje?
Taja, ndio maana hashtag ni Ronny TV.
Nitaje. Ni Sema na Ronny. Okay, nilisomea katika chuo kikuu cha Daystar.
Udaktari?
No, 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 no. Wanahabari tu pale kwenye Daystar.
Lakini hukuwahi dhania.
Sikuwa dhania hata venye nilivyojiunga, nikachukua course ya communication, sikuwa na ile azimio la kuwa mtangazaji, kuwa kwenye runinga. Sidhani ndoto ilikuwa wapi wakati huo. Lakini nilivyofika mwaka wangu wa pili, nakumbuka nilikuwa napita nje ya redio ya shule, ilikuwa inaitwa Shine FM. Nikiwa tayari nilivyoingia nilijua kwamba redio ipo, lakini sikutamani kujiunga nayo kwa sababu sikutaka tu. Siku moja nikipita tu nikasikia leo ndo siku. Nataka kuwa kwenye redio na lazima niwe kwenye redio kabla wiki ishe. Kwa hivyo sijui lilitoka wapi.
Ulikuwa muoga sana.
Si uoga, yani sikuwa tu na ile kupenda. Sijui ni kama nilikuwa tu naishi, sikuwa mwenye ndoto, sikuwa mwenye kutaka kuachieve kitu, sijielewi kwa sana.
Unaona mbona nakuuliza hivyo? Kwa sababu wazazi wanapotutuma shuleni, hao ndio wanatuambia mwanangu nataka ufanye kozi fulani.
Naam. Mamangu hakuniambia hivyo kabisa, na nakumbuka nikijiunga na Daystar kwanza nilikuwa kwenye shule nyingine ya Athi River, sitaitaja jina maanake ilikuwa na kashfa fulani, na pia hapo nilienda kusomea communication. Walidanganya watu kwamba watawapea ufadhili. Kwa hivyo babu yangu akampigia mamangu simu, babake mzazi sasa, akamwambia kuna watu fulani huko, ya alikuwa huko Ushago, tunaita Ushago. Akamwambia kuna watu wanatoa ufadhili, hebu njooni mwasikize. Kwa hivyo tukasafiri tukaenda tukawasikiza, wakasema, wakatuambia mambo matamu matamu mazuri pale. Mamangu akasema sawa, nitatuma mtoto akasome, maanake nilivyomaliza form 4 nilikawia kwa muda kabla sijafanya lolote. Na wakati huo babu yangu alikuwa anataka nifanye ualimu, na nakumbuka mamangu kidogo akimuunga mkono. Wakaniita wakaniambia sasa tunataka uende ufanye ualimu. Nikakataa kabisa, maanake sikusikia kama ni kitu ambacho nataka au ni ndoto ambayo ningependa, Yani sijui nielezeaje, sikuwa na matamanio kwa mwalimu. Nikakataa kabisa, ikaleta mzozo kidogo. Mamangu akaniita kando. Ndo napendea mamangu kitu moja, napenda kutusikiza sana. Akaniita kando akaniambia unataka kufanya nini? Nikamwambia mimi nataka kufanya communication. Kwa sababu nikiwa shule upili tuliform journalism club, na tulikuwa tunasoma habari mbele ya wanafunzi wote. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu ambacho tulianzisha mimi na wenzangu, tulikuwa kwa darasa moja. Haikuwa ati kitu kizuri vile.
Wale wenzako Faith, unawakumbuka?
Nawakumbuka kwa sana.
Kwa majina, runinga ni ya Ronny TV, angalau waipate raha.
Nakumbuka sana kuna Jacinta Muthoni, kuna Mercy Nduta, hao ndo walikuwa viongozi wetu. Maanake kulikuwa na chairlady na kulikuwa na treasurer, ila atuambie hela zilienda wapi. Lakini hela zilienda wapi?
Muulize atueleze, tunataka hizo hela.
Lakini tulichanga hadi pesa, maanake tulikuwa tunataka hadi kuanzisha printing. Unajua nilisoma shule iko ndani kabisa, haikuwa na maendeleo yote.
Ipo ipo.
Kwa hivyo ilikuwa kitu kipya. Kwa hivyo nikakumbuka jinsi nilivyokuwa nafanya shule, nikasema haya, wacha basi nikafanye course ya journalism. Lakini haikuwa pia ni kitu ambacho nataka kwa sana. Nikaenda kwenye shule hapo Athi River. Ilikuwa shule ya ajabu kweli. Na nadhani shule inafahamika na wengi, lakini niruhusu nisitaje.
Aha. Umeomba kubana.
Nimeomba kubana.
Asante.
Kufika hapo, kitu cha kwanza kabisa wakatuitisha hela. Nikashangaa, maanake walisema unafadhiliwa, hutalipa chochote. Kwa hivyo ikawa sasa mamangu pia nikaona kidogo amepatwa na shida, wanamuitisha fedha hana, hakuwa amejipanga nazo. Lakini nikakaa, maanake licha yote niliona kwamba angalau nimeanza shule, angalau kuna matumaini ya kuja kuwa mtu siku za usoni. Kwa hivyo nikakaa pale kwa miezi, kisha siku moja darasa lilikuwa limejaa Ronny, maanake hebu fikiria umeenda mashinani, si Kitui peke yake, hata huko Kikuyuni, umetembea kote ukiambia watu kuna ufadhili. Kwa hivyo darasa lilikuwa limejaa kwa sana, tulikuwa zaidi ya wanafunzi 100 nikidhani. Siku moja tu kijana mmoja akakuja akasema, mimi nimetoka Nairobi, nimeenda kuangalia hii shule na haijasajiliwa, haijulikani. Sasa watu wakaanza kuwa na panic, wengine wakatoka, wengine tension.
Tension high.
Sasa kila mtu anapigia wazazi wake anamwambia, wewe hii shule sio kweli, unaona. Mimi nikapigia mamangu, nikamwambia mam, hivi ndo kumeenda. Akaniambia sawa. Hakuniambia ati njoo ama. Sasa nikashangaa shida yake ni gani, mimi nibaki hapa alafu tu, unaona lile darasa lilikuwa limejaa. Tukabaki sijui watatu ama wawili. Na mimi Faith nimebaki tu.
Nikaanza kusikia ni kama mamangu hana mpango.
Ukaona sasa hapa itabidi.
Nikaona ni kama hanielewi ama hanijali.
Mm.
Sasa vipi nibaki kwenye shule ambayo si ya kweli?
Aha.
Siku moja tu nikiwa shuleni, akanipigia simu akaniambia, hebu kuja tupatane hapa Devki. Nikaenda tukapatana, hivyo ndo tulivyoenda Daystar ku apply.
Mm. Safari yako ikaanza hapo hapo.
Safari yangu ikaanza papo hapo.
Shikilia Faith. Mtazamaji, Faith Kaulu eh? Namshangaa bwana. Hana ile lafudhi bwana. Wanasema lugha, athari ya lugha ya kwanza ambayo ni lugha ya mama. Kiswahili ana we. Twende madukani tulipe bills. Kumbuka tunakujia moja kwa moja kutoka katika mgahawa wa Level 7 Lounge, Muhisani mkuu akiwa ni Bihisani bwana. Faith, karibu kwenye kinywaji bwana.
Tamu kweli.
Usiende mbali. Naam, karibu tena kwa mara nyingine. Kumbuka runinga ni moja tu, kituo kinachokuwa kwa kasi, mie husema bila kesi. Na wewe ndio sababu na kiini haswa cha runinga ya Ronny TV kuendelea kutamba na kutakata katika fani na nyanja mbalimbali. Na mgeni wetu Faith Kaulu, jameni, kisa zaidi ya kisa ambacho anakupa. Tumeomba kubana mambo fulani fulani. Kwa sababu gani? Nikueleza kwamba Faith Kaulu ni mwanahabari jinsi amekueleza, lakini hajui alijipataje kwenye wanahabari. Tuendelee, akupe kisa zaidi ya kisa. Faith pale Daystar sasa.
Naam.
Aha.
Sasa pale tulienda ku apply, nilimshangaa mamangu sana. Kwa sababu sija kueleza Ronny, sijatoka kwenye familia yenye mihela. Unajua siku hizi wanasema dynasties, eh?
Dynasty.
Wala.
Lakini kuna pesa kidogo.
Hamna bado.
Bado basana. Bado.
Yeah. Haikuwa wakati huo yani. Ilikuwa ni tulivyofika hapo Daystar nilimshangaa mamangu sana kusema, jamani huyu ako na imani iliyoje.
Ah, saa hii sasa. Na Daystar ni ile
Mimi nayo naitwa Faith Imani, lakini kidogo ilikuwa hafifu.
pale Daystar unaangalia fee structure unaona we.
Unaangalia fee structure unashtuka. Lakini unajua kama mtoto huwezi muuliza mzazi maswali mengine.
Ni kweli.
Kwa hivyo niliyabana moyoni. Tukafanya application nikaitwa. Nilikuwa na furaha sitakudanganya, lakini nilivyoenda siku ya kwanza, nitasema nilikuwa nimeshtuka. Maanake na feel ni kama sifai kuwa mahala hapa. Ni shule ya watu tajiri, ni shule ya watu wanaojiweza. Kwa hivyo nilikuwa tu mnyamavu, najinyamazia, unaona. Nikakaa wiki ya kwanza ilikuwa sawa, maanake inaitwa orientation week. Mnatembezwa, mnafahamishwa kuhusu jinsi mambo yanavyokuwa. Wiki ilivyoisha, sasa ndo kama uko na fee balance una clear. Hapo sasa kikaumana. Unasikia mtu anapigia mzazi wake anambia, "Mom, I have a fee balance of 50K." Mama anambia, "Send me the pay bill," anatuma. Mimi naogopa kwa sababu kwanza najua hana.
Mazingira unayaelewa.
Nayaelewa. Sasa nilienda tu nikajikalisha kando mwenyewe nikafikiria sana. Nikasema huku ni wapi mamangu amenileta na kweli nitamaliza. Na nadhani ndo maana sikuwa na ile nitasema excitement kwa sababu nilikuwa naona nitaanza alafu nishindwe kumaliza kwa sababu ya ndo hivyo, kwa sababu ya kwenye nimetoka na hali ilivyo.
Chuma kitabana.
Semester kwanza ikaisha vizuri. Nika enroll tena semester ya pili ikaenda vizuri.
Mm.
Nikaona oh, kwa hivyo nitasoma.
Mhm.
Nadhani sasa hapo ndo nikafufuka, nikaanza kuwa na ndoto, nikaanza kuona kama nimefika hapa bila shaka nitamaliza.
Mm. Mm.
Alafu uzuri wa pale Daystar, kitu nilichokipendea ni kwamba kuna wanafunzi pia ambao walikuwa na ndasema simulizi yao. Mtu amekaa pale miaka 11, mwingine miaka 7. Kwa hivyo unaona kama huyu amekaa na amemaliza, hata kama amemaliza miaka 10 baadaye, hata mimi nitamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kitu ilinitia moyo sana, na nitasema hapo ndipo nilivyoanza kufuata sasa ndoto yangu. Nikasema kama nimechukua kozi ya wanahabari, basi wacha nikuwe serious.
Mm.
Na nakumbuka wakati huo Shine FM haikuwa na mahojiano ya kutafuta watu, lakini mimi nilikuwa na nikauliza nataka kujua HR ni nani. Nikaenda kwa HR nikamwambia na lazima ni join Shine FM.
Mm.
Na nataka hii wiki isiishe kabla sijaingia.
Mhm.
Akaniambia ni ngumu nini nini, nitakujibu. Kila siku nikimuona namwambia kila siku. Hadi akachoka. Wakaniitia interview yangu peke yangu. Nika join. Nilivyo join, kitu sijataja ni kwamba mimi sikupenda Kiswahili hata nikiwa mdogo.
Hata nikisoma, si kwanza nadhani Kiswahili ndo nilianguka kuliko hata Kiingereza. Kiingereza nilipita vizuri sana, Kiswahili si wacha nisitaje. Kwa hivyo sikuwa nataka kuwa mwanahabari wa Kiswahili. Lakini nilipofika pale Shine FM nikapewa show ya Kiswahili. Tena show ya ukulima.
Wapi?
Shine hapo sasa kwenye safari yangu ilianzia Shine.
Safari yako inaanzia Shine sasa. Hapo ndio ulianza kushine.
Hapo kabisa. Nikapewa show ya Kiswahili. Nikaona hapa itakuwa tabu. Kisha ya ukulima, mimi msichana mdogo unanipea mambo ya ukulima aje? Unaona? Nikafuata ule programming manager nikamwambia mimi sitaki Kiswahili na sitaki ukulima.
Mwaka upi huo sasa?
Ulikuwa mwaka 2016 nikidhani. Ilikuwa semester ya tatu, so tunaelekea 17. Nikamwambia mimi sitaki show ya ukulima na sitaki show ya Kiswahili. Akaniambia hiyo ndio iko, hakuna any other option. Kama unataka kuingia Shine, utafanya. Nikasema sawa, nimejukumiwa lazima nilitende. Nikaanza, although nilikuwa naona ni kama ambaye ni boring kwa sababu unaambia watu wa shule kuhusu ukulima kivipi. Alafu tena Kiswahili sikuwa tu napenda yani. Nikachapa show, tukienda kwenye mkutano, bosi anasema, "Hey, sijui kama mnasikiza show ya Faith kweli."
Kiswahili, lafudhi, msamiati.
Kiswahili nacho wewe. Sasa akaanza kunitia moyo. Nikasema, ah, kumbe naweza.
Faith, hapo kwa kutia moyo tuonjeshe hiyo siku sasa ya kwanza umeenda hewani.
Sasa sikumbuki vizuri.
Hapana, lazima bwana, huwezi kosa kujua kila ambacho ulifanya siku ya kwanza.
Sasa show yenyewe ilikuwa inaitwaje jamani? Haya. Sema hujambo mtazamaji wa Shine FM, ikiwa tunakujia kupitia 103.1. Tueleze unatusikiza kutoka wapi? Zungumza nasi kupitia nambari yetu ya simu, ikiwa ni nikataja nambari ya simu, nikasema na hii leo tutakwenda kupanda, kulima, kupanda, maanake chakula unayoila inatoka shambani. Na ndio hivyo turejee shambani tujijuze mengi sana.
Faith, na hivyo ndio uliipiga.
Hivyo ndivyo nilivyopiga siku ya kwanza hewani. Siku ya kwanza kwa kweli haikuwa nzuri. Nikieleza mimi kwangu mimi haikuwa nzuri kabisa.
Lakini watu wakasema nini?
Lakini niliendelea kukua. Kwa sababu nitasema mimi ni mtu ambaye nakubali kukosolewa, kufunzwa. Na hivyo ni vitu muhimu sana kwenye maisha. Alafu sasa ndo nikaanza kutajwa kwenye mkutano, oh, kipindi cha Faith musikilize, msichana anafanya kazi nzuri, ikanitia motisha. Nikaendelea kuchapa kazi pale Shine FM nikijifunza, nikikosea, nikipata. Na nikaendelea hadi nikakuja kuwa news manager kwenye Shine FM. Nikiwa mwaka wangu wa mwisho. Na nitasema bado nikasalia na Kiswahili kwa sababu niliona kama nachapa kazi watu wanafurahia. Kwa sababu hata mwaka wangu wa pili Shine, kabla sijakuwa news manager, news manager wakati huo akaniambia your Kiswahili news is very perfect and very nice. In this station hatujakuwa na news kama hizo. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo ambavyo vilinitia moyo. Hapo ndipo nilipoangusha Kiingereza.
Ukakibwaga.
Nikakibwaga. Maanake pia Kiingereza niko sawa. Lakini nikasema wacha ni focus na Kiswahili na nijikuze, kwa sababu nikiwa primary na high school nilipuuza, yani sisemi ati nilipuuza sana, lakini sikuwa napenda kwa sababu ya sababu moja mbili, pengine mwalimu anatukana watu nini.
Naam.
Kwa hivyo hivyo ni vitu havikunitia moyo. Kwa hivyo hapo ndo nikasema ya wacha nianze basi kukuza Kiswahili changu, na nirekebishe moja mbili tatu, angalau nione mahali itanifikisha. Naam.
Baada ya hapo sasa, baada ya kutoka Shine, kwa sababu nimetaja mwaka wa mwisho mahali.
Baada ya kutoka Shine mwaka wa mwisho sasa nikamaliza shule, nikafuzu, nikasema siendi nyumbani. Maanake kumbuka nikwambia mama alihama Kajiado. Nikasema siendi Kajiado. Kajiado.
Faith, unataja sana mama Kajiado, mama Kajiado, mama Mombasa, mama. Hivi baba akiwa anakutazama akiwa wapi?
Baba hayupo. Tulimpoteza baba
Pole sana.
nikiwa tu mwaka wangu wa mwisho. Aliugua akaaga. Naam, asante.
Makiwa na pole.
Lakini ndo maana nataja mama sana. Kwa hivyo mama ako Kajiado na nikamwambia mimi siji, wacha nijitafutie Nairobi. Ilikuwa wakati mgumu, maanake sasa huna pa kuanza, hujui utashika nani. Watu wanasema kama huna godfathers kwenye stations, wewe anza tu kuuza mitumba.
Ngumu.
Lakini mimi nikasema sifi moyo.
Faith, na hiyo dhana ni kweli kwamba bila Godfather na connections?
Mimi husema godfather wangu ni Mungu.
Bas, tuendelee.
Maanake ndio hivyo. Haya, wacha nisieleze mengi. Haya.
Hapo tu nilikuwa nataka tu utilie hapo tu utilie tu wino ukolee.
Ehe. Naam. Haya. Sasa nikakuwa na apply makazi, yani kazi hata Wanataka 5 years experience. Mimi sina, ndo nimemaliza tu, lakini na apply kwa sababu najua nataka kazi kwanza, nikae Nairobi, alafu sasa ndo nitaingia kwenye media. Kwa hivyo ile ku apply nikaitiwa kazi na kampuni moja ilikuwa ya betting jijini Nairobi. Ilikuwa tunafanya presentation pale kwenye Facebook. Unaambia watu bet utapata nambari zikifanana nini nini hivyo, unaona?
Ulikula unaona pia?
Uongo, uongo bana. Lakini nikashikilia tu,
Ulisema ni kampuni gani hiyo? Utabana.
Ronny wewe wacha nibane.
Sawa.
Wacha nibane manake sijui kama ipo ama ilifungwa. Lakini kuna wakati tukasimamishwa. Nikaona kwamba kidogo Nairobi inanichapa, inanitandika.
Kanairo.
Kanairo we si mchezo. Nikakimbia nyumbani kwa mama kidogo. Nikakaa, wakatuita tena kazi. Nikarudi, nikafanya, alafu sasa ikaisha kabisa. Ilikuwa ni ule wakati ambapo sijui kama unakumbuka serikali na kampuni za kubet zilikuwa zinazozana kidogo, kwa hivyo kampuni ikafungwa. Alafu pia kulikuwa na fununu ya kwamba mfanyikazi mmoja ameibia kampuni, kwa hivyo kampuni ikafilisika. Sina uhakika manake ni duru tu.
Ni duru.
So tukasimamishwa, tukaitwa, tukaambiwa kampuni ina hela, kwa hivyo hatutawahitaji tena. Nikaamua sasa sirudi kwa mama, lazima nikae nijitafutie. Nikakaa, lakini nikaona ile kukaa kwa nyumba kidogo inanipea mawazo mengi. Kwa hivyo nikaongea na marafiki wawili watatu, nikapata sijui niite internship ama mahali tu pa kujishikilia. Alikuwa eneo la Ngong. Kwa hivyo nilikuwa natoka naenda Ngong, narudi nyumbani angalau nitoke. Hata venye nilivyozungumza na huyo mkubwa nilimwambia mimi nataka tu mahali ya kufanya 1 2 nitoke kwa nyumba yani. Akanielewa kabisa, akanipea nafasi. Nikakaa miezi kadhaa kabla sijapata kazi. Hey, ikafika mahali nikasema sasa najipea hadi siku fulani. Nisipopata kazi itabidi niende nyumbani kwa mama. Maana nilikuwa nahisi kama mambo yamekuwa mazito na magumu sana. Nikakaa, ikakuwa siku zinakaribia na sijaitwa mahali. Nikashangaa jamani, Mungu kutendaje. Lakini kabla sijaenda nyumbani kulikuwa na rafiki yangu mmoja tulikuwa naye kwenye organization, ilikuwa station ya redio. Akaniambia hapa kuna advert naona, hebu tu apply. Ilikuwa sasa ya Kirk TV. Kirk TV ndio ilikuwa inaanza. Tuka apply, tuli apply watu wengi ambao tunajuana. Mimi sikupata feedback, sijui kama nafaa kusema hili ama, lakini mimi sikupata feedback.
Sema
Unaona venye ukituma nisema na Ronny kweli.
hashtag unaona ni Sema na Ronny.
Huyu rafiki yangu mmoja akapata, akaambiwa sasa tuma video yako ukitangaza habari kwa Kiswahili na Kiingereza. Katuonyesha ile mail. Nikaangalia mail yangu hakuna chochote. Nikasema natuma video. Manake labda pengine ile CV kidogo sijui nini ilinitoa, lakini video yangu itanizungumzia. Kwa hivyo akaniambia si ukuje unichukue video. Nikamwambia nitakuchukua na unichukue. Kwa hivyo tukazungumza pale, kila mtu ajitetee nafasi yake. Nikatuma. Kumbuka sikupata reply, lakini mimi nikasema roho juu juu nikatuma. Kutuma sasa kitu kilifuatia kinashangaza kwa sababu nadhani nilituma alafu sikuwa naangalia mail kwa sababu hawakunijibu mara ya kwanza, watajibu kweli?
Ukaondokea?
Nikaondokea. Lakini sasa siku moja nikasikia tu niko na msukumo wa kuangalia ile email. Kuangalia mail naona nimeitwa interview, na interview nayo nimeambiwa fika interview yako itakuwa saa 6. Na nafungua mail saa 6. Nikashtuka, nikajiambia Mungu wangu. Nikasema sitakufa moyo tena. Nikapiga simu, nikasema mimi naona mail yenu saa hii, naweza kuja. Sikuwa na credit, manake kumbuka nimekaa Nairobi sina kazi, nimesota. Kwa hivyo niliomba simu ya rafiki yangu.
Uko chini kimfuko.
Niko chini, hata mfuko sina. So, ile wakaniambia uko wapi? Simu ikakatika. Nikasema wameniuliza niko wapi, naenda. Kwa hivyo nikapigia mamangu. Nikamwambia mama, mimi nimeitwa interview na sina fare, niwekee hata kama uko na 100 niwekee. Mamangu akaniwekea hela, nikakimbia interview. Kufika nakumbuka, hey, unajua kama huna kazi kidogo saa zingine uko na stress, hujiweki vizuri. Hiyo siku yani sijui Mungu ndo anajua jinsi nilivyokuwa nakaa. Nikafika hivi napanda stairs, nikapata mwanahabari mmoja alikuwa anafanya runinga ya Switch, anateremka. Amejivalia vizuri, mimi napanda nikajiambia niende kweli interview? Mimi na huyu nani anakaa kuchukuliwa? Sasa ile nawaza Mtu akatoka akasema, "Are you Faith?" Ah, nikasema yes. Akaniambia, "Oh, come." So nikaenda. Lakini kidogo nilikuwa nimekufa moyo kwa sababu naona sijajivaa, sijajitayarisha ki interview, sina makaratasi kwa sababu sikuwa nimejitayarisha kwenda interview. Lakini nikafika, nikasema kama nimefika wacha nifanye interview, jinsi kutakavyokwenda ndio hivyo nitakubali. Nikafika, definitely wakaniuliza maswali moja mbili tatu. Wakaniambia, nikamwambia sina makaratasi kwa sababu mimi nimeona meal sahi na nimekuja sahi. Wakaniambia unaweza leta kesho, nikasema sawa, kesho nikapeleka makaratasi. Na nitasema hivyo ndivyo nilivyopata nafasi Kirk. Mungu ndiye alitengeza njia yake.
Safari ya safari ikaanza.
Ikaanza hapo sasa kabisa. Na ndio imekuwa safari hadi sasa hivi, hatua moja kwa nyingine. Tunamshukuru Mungu. Kwa mafans wote, watazamaji wote wa Kirk vile vile nashukuru.
Unapiga kazi saa ngapi saa ngapi bana? Ama lini mpaka lini bana?
Okay, siku ya kuchapa kazi yangu haswa rasmi ni Jumanne saa 1 kamili. Tutapatana na mimi pale Kirk TV Jumanne, sura yangu. Alafu sasa mara nyingine weekend tena, maanake ile weekend huwa ni leo ni mimi, kesho ni mwenzangu, maanake tuko wengi pale. Na pia vile vile niko na kipindi cha kuzungumzia masuala ya familia, iko siku ya Jumamosi saa 2 usiku. Naam, lakini sana sana Jumanne usikose.
Usikose.
Usikose. Yeah.
Unasema hapo ndio kipaji chako sasa cha wanahabari kimekita na kukolea.
Hapo ndo kipaji changu. Ndio hivyo kabisa.
Unajiona wapi bana baadaye? Siku za usoni, siku za halafu. Unajiona ukiwa wapi?
Definitely najiona nimechukua hatua nyingine, nimesonga mbele. Naam. Ndo ndoto yangu hiyo.
Unashukuru umesonga.
Nashukuru nimesonga na hivyo hivyo najiona kwamba nitakuwa nimepanda ngazi. Maybe kwa sasa niko level ya 3. Kwa hivyo siku za usoni najiona nikiwa level ya 7, ya 8, nikiendelea kupanda zaidi. Naam.
Runinga gani ambayo ungetamani kufanya nayo kazi sana? Haswa ya humu nchini, wacha kwanza tusizame ughaibuni.
Naam.
Humu nchini ungependa sana kufanya kazi na runinga gani? Ama ni mwanahabari yupi ambao ukimtizama leo hii anakupa ule mshawasha tu?
Wacha niseme humu nchini ningependa sana kufanya kazi na runinga tajika. Naam, nazifahamu, najua unazifahamu.
Bado tufahamishe.
Ronny nawe bana, wacha hizo.
Lakini mwanahabari yupi ambaye ana
Nadhani ni ndoto ya kila mwanahabari ambaye anachipuka. Kwa sasa, kwanza kabisa labda nitaje, nikiwa mchanga kwetu hatukuwa na televisheni. Kwa hivyo unaona ile tukiwa wanahabari wenza tunachapa story, wewe ukiwa mdogo ulikuwa una watch nani? Mimi sina la kusema maanake hatukuwa na televisheni, hatukuwa na redio. Kwa hivyo nipo tu, siwezi.
Lakini sasa hivi ukiangalia katika hii nyanja
Lakini sasa hivi nikitazama, bila shaka wapo wengi. Tukianza tu na uliyemhoji hapa juzi, na nilitazama mahojiano yenu na Frida Mwaka, anafanya kazi safi kabisa.
ala
Nitasema hata nikiwa Daystar, nilikuwa namtazama sana wakati alipokuwa the presenter. Nilikuwa namuona nasema da, hu dada kweli, na alinipa motisha, sitadanganya.
Frida Mwaka
Frida Mwaka. Kwa hivyo yeye pia namtazama kazi nzuri anayofanya, nasema la haula. Kwa hivyo nitazidi kushikilia, nitazidi kusonga.
anakupa mshawasha.
Ananipa kwa sana.
Okay.
Naam.
Kuna kitengo kizuri, lakini itakuwa vipi bana? Najua kinakujia. Tuchukue jumbe fupi tuzamie kidogo. Wamjua Joyce Hangaho anakutizama kutoka mnaita maju kule, mnaita gani huko binti zetu wanaenda kufanya kazi? Mnaita Dubai ama Dubai?
Oh, Dubai.
Nilitaka utamke.
Ni Dubai. Dubai ni madoido tu.
Anasema dam, mnafanya kazi nzuri, binti anapendeza. Makeup yake nani amemfanyia?
Asante.
Nataka kujua.
Anataka kujua kiukweli? Makeup mbona nimegusagusa tu mimi mwenyewe. Ukweli.
Hapa kuna pia madumedume kama Fredrico Mososo. Huyu wako JKIA anauliza mbona sijamuona na pete? Naweza tu maombi. Anaweza tu maombi.
Anaweza.
Kuna nafasi.
Unajua wanasema usijali mambo ya nafasi. Bora hujaona pete tu maombi.
Hata mpiga picha wangu Princess pia
Atume, unajua sasa uzuri bana, likikataliwa ndio hivyo likubali.
ushindiwe kwa laini wakuje interview.
Ushindwe kwa laini. Uko umejaribu. Bidii yako ndio hiyo sasa.
Alafu hii ni Cisco Trendis, eh? Anasema mbona hukuniambia bana, ningekuja angalau hata kama ni kumuona tu, alafu
Tupige selfie.
hivyo tu. Unajua wanaume wana mambo bana. Esther Kirongo, eh? Huyu ni mwanahabari shirika la Radio Maisha, anazungumzia Radio Maisha. Anauliza hivi, huyu binti Kiswahili kama alipenda Kiingereza, alafu Kiswahili kikao ndio kama kimempiku zaidi. Siri ni?
Siri ni kutia bidii. Siri ndasema ni kupractice tu. Manake nakumbuka kuna msichana ambaye alikuwa ana athari ya lugha ya mama nzito kweli, akizungumza utatoroka. Lakini ni kama alijifahamu mwenyewe akajitafuta.
Akajitafuta.
Sasa hivi akizungumza we utadhani ametoka kule Ujerumani. Yaani kizungu yokizungumza kile kizuri. Kwa hivyo tu ni kutia bidii.
Upande wako pengine kama una jumbe mbili tatu, mamako bana anaweza kuwa amefanya mambo alafu
Acha niangalie. Mamangu najua hata tuma yeye tu ni kucheka cheka, lakini aha. Namuona hapa Bwana Vincent Kerosi, huyu ni mfanyikazi mwenza wa runinga ya Kirk TV, anasema hongera sana bibie, shukran sana. Rafiki yangu pia huyu Collins Orono anasema anafuatilia sana runinga ya Ronny TV. Msalimie Ronny. Kwa hivyo Ronny, pokea salamu zake Collins Orono.
Nimezipokea.
Alafu kuna binti hapa anaitwa Elizabeth anasema tumesema tupo maeneo gani?
Tunakujia mbashara kutoka katika Level 7 Lounge, jumba la Next Gen Mall.
Ndio hiyo Level 7 Lounge alikuwa anaulizia sana sana.
Naam. Na runinga ni moja tu, Ronny TV.
Ronny TV, sema hashtag ni sema na Ronny.
Sema na Ronny.
Ndio hiyo, maana anasema usiwe mchoyo na location. Ndio hiyo sasa.
Quick fire tuingie. Wewe unapenda kahawa, chai, uji?
Huku niambia kuna quick fire, hata nijitayarishe mwenyewe. Haya, twende kazi.
Uji, kahawa, chai.
Chai.
Who is your favorite content creator?
Da, gumu hilo, my favorite content creator. We, okay. Wapo wengi. Tukianza na Ronny TV pale kwenye YouTube. Alafu YouTube pia vile vile kuna binti moja anaitwa Kit Kiaria. Kwenye Instagram bila shaka kuna Kambua, alafu kuna mwingine anaitwa Julie.
Na kwa comedians?
Wapo watatu, Customer, Cartoon Comedian, Crazy Kennar na Flaco. Bila shaka Flaco.
Hao ndio wana
Yaani nacheka kama wazimu, wanafanya kazi nzuri.
kisa ambacho nakumbuka kati ya hao.
Of course Customer na Gau. Gau kwanza yeye ni mfani, sijui ameenda majuu by force. Kwa hivyo amepakiwa kwa suitcase. Anafika huko mwenye amebeba suitcase anaona kumbe si nguo. So hizo ni vitu funny. Na Crazy Kennar juzi alitokea content, alikuwa anasema na rush against time. So every hour ana drop content, content, content. Yani respect.
Okay. Kwa boiro, mtura, samosa.
Samosa.
Mtura
Naogopa kwa sana, sana we, hadithi ambazo nasikia kwa giza, maanake ukiona utatoroka.
inaliwa saa ngapi jioni? Yeah.
Kwa hivyo samosa.
Kitu gani ambacho huwezi ukatoka kwa nyumba bila?
Simu. Na okay, simu.
Simu. Hapo kwa simu, text message, phone call.
Simu. Phone call. Ai, tafadhali nipigie simu tuongee.
Text bala.
Text bala, kwa sababu utaona sasa hivi nimeshikana, nitasahau kujibu, nikijibu kesho sijui umenuna ama opportunity imenipita. Kwa hivyo kama unanihitaji jameni, nipigie simu.
Kitazama kamera hii bana. Tueleze mitandao ya kijamii tukufuatilie vipi?
Haya, wa mafans wote wa Ronny TV, mnaweza mkanipata kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Faith Kaulu. Kaulu ni Kaulu. Alafu Twitter ni Kaulu Faith. Kwa hivyo follow me, tuzungumze. Ukinitupia message pale kwa DM, usiseme hi, sema hi na kilichokuleta, alafu tutaongea mengi.
Asoka madume dume sana, watume jumbe sana.
Si, unajua nikisema hivyo utawapea motisha wewe.
Okay. Sawa.
Hapana, lakini ni follow, ufuate kazi yangu and support me. Yeah.
Mtazamaji, asante na shukrani za dhati kwa kutenga muda wako nasi. Kumbuka tunashukuru zaidi Level 7 Lounge kwa mandhari safi.